Barabara mtazamaji, basi taarifa za KTN leo ndio zinaanza hivi sasa. Wakenya 9 ambao walikuwa wamekwama nchini Liberia baada ya shirika la ndege la Kenya Airways kusitisha safari zake nchini humo, hatimaye walirejea nchini. Punde tu baada ya kutua katika uwanja wa JKIA, Wakenya hao walifanyiwa uchunguzi wa virusi vya Ebola na hata yale maradhi ya Marburg na kupatikana kuwa wako salama baada ya saa 5. Lakini kama anavyoarifu mwanahabari mwenzangu Francis Mtalaki, maswali sasa yameanza kuulizwa kuhusu ni kwa nini Wizara ya Afya imeagiza kwamba Wakenya hao hawataweza kutangamana na watu kama katika muda wa siku 21.
Dakika chache tu baada ya saa 5 usiku, ndege iliyokuwa imewabeba Wakenya 9 kutoka nchini Liberia ilitua katika uwanja wa ndege wa JKIA. Lakini hata kabla ya kuruhusiwa kutangamana na wapendwa wao, maafisa wa afya walitwikwa jukumu la kuwakagua ili kuzuia maambukizi endapo mmoja wao atapatikana na virusi vya Ebola au hata Marburg. Nyuso zao zikidhihirisha furaha na hamu ya kutangamana na familia, lakini Wizara ya Afya ikiongozwa na Waziri wa Afya James Macharia haikutaka kuhatarisha maisha ya yeyote yule.
We have explained to them the processes, they have understood, and they've agreed to basically work with us. They know why we are doing it, that it's for the good of themselves, their families, and the entire country.
We are so confident that they're unlikely, but we're just making sure that we don't take any risks. That is why we are taking the blood samples and testing and be sure that all is well.
Ni shughuli iliyolazimu madaktari kuchukua sampuli za damu ya 9 hao na kuzifanyia uchunguzi kwa zaidi ya saa 5, huku waliofika hapa kuwalaki wakitakiwa kusubiri pembeni hadi matokeo yatolewe.
So many people have died in Liberia and Sierra Leone, but we praise, we give God all the glory that they have come back home alive.
I will first hug him, kiss him, jump high, crash. I don't know what I will do.
We have our own food, we have carried food.
We have our own food.
Immediately we get them tomorrow, maybe we'll slaughter a bull or a sheep.
Na leo asubuhi Wizara ya Afya imetuma taarifa kwa vyombo vya habari kwamba ina habari njema kwa jamaa zao na taifa kwa ujumla kuwa 9 hao hawana virusi vya Ebola, lakini licha ya afueni hiyo hawataruhusiwa kutangamana na watu katika jamii kwa muda wa siku 21.
We shall be following up on a daily basis for the next 21 days, even if you are negative.
Lakini swali ibuka ni je, mbona wazuiliwe kwa muda huu licha ya kupitia mtihani mkubwa zaidi?
We have to also understand that these are the ones who have tested negative. So they are not sick, but it's just a precaution to make sure that in case there was even the minute percentage or probability of them getting sick, then at least they are at home and they're isolated.
Katika siku hizo 21, maafisa wa Wizara ya Afya watakuwa wakiwatembelea mara kwa mara kuhakikisha mambo ni shwari. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Mtazamaji, kama unavyofahamu, magonjwa mara nyingi huwa yanajificha, ndio maana siku 21 zimetolewa na watabibu ili kufanyiwa uchunguzi zaidi wale ambao huwa wametoka sehemu ambazo zimekuwa zimeathirika. Kwenye kauli yako, kumbuka tunakuhusisha kwenye taarifa za KTN leo. Leo tunakuuliza, je, umehamasishwa vya kutosha kuhusiana na ugonjwa huu wa maambukizi haya ya virusi vya Ebola? Mtazamaji, umehamasishwa vya kutosha kuhusiana na maambukizi ya Ebola? Kushiriki ni rahisi, 22155. Ukianza na neno ndio au la, nambari 22155 kwa wale ambao wako kwenye mitandao ya kisasa hii ya teknolojia, yani mitandao ya kijamii, @AliManzu na @KTN Leo, unaweza wasiliana nasi, tutakupa matokeo wakati tunapoelekea kutamatisha taarifa za KTN Leo. Moja kwa moja mtazamaji, kwenye taarifa ambayo nitasema inasikitisha sana. Mwanamume mmoja katika eneo la Rongai, kaunti ya Nakuru, amemchinja mke wake na kisha kujitia kitanzi. Mtazamaji, cha kusikitisha zaidi kwenye taarifa hii ni kwamba mtoto wao wa kiume mwenye umri wa miaka 9 alishuhudia kisa hicho na sasa amekumbwa na hali ya mfadhaiko mkubwa bila shaka akilini. Majirani pamoja na marafiki wa familia hiyo wanadai kuwa hawajawahi kushuhudia ugomvi au tofauti za kila mara kati ya mume na mkewe. Mary Kilobi anaarifu zaidi.
Wakazi wa eneo hili la Rongai, kaunti ya Nakuru, waliamkia kisa cha kuhuzunisha pale mwanamume mmoja alimuua mkewe kwa kumdunga kisu na baadaye kujitia kitanzi nyumbani mwake. Kisa hicho kimewaacha wengi na mshangao wasijue asili yake. Awali mwanawe wawili hao amewasimulia majirani jinsi alishuhudia babake akimuua mamake na kisha kujitia kitanzi.
Mimi nimeambia Philip kama bibi imesema tarehe 1 anakuja area hii, usiende huko kwao, ngoja kwa nyumbani. Saa 1 jioni, saa zile mimi nimeenda kuangalia news kwa huko center, mimi nimepata Philip hapo njiani anakuja na bibi yake. Hakunungunika kabisa. Hata jioni mimi sikusikia kelele. Kila pia kijana asubuhi enda ita msichana wako, imekufa kweli. Mimi sikuamini huyu jirani yangu imekufa.
Mamake marehemu alijawa na majonzi asielewe chanzo haswa cha mauaji hayo. Jirani ambaye pia ni rafiki ya jamaa huyo, Robert Mutai, amesema hajawahi kushuhudia ugomvi baina ya wawili hao.
Kwa hakuna mzozo kabisa. Hii watu wanaendanga pamoja asubuhi kibarua, jioni narudi pamoja. Mwingine anakujanga na maziwa, mwingine anakujanga na sukari.
OCS wa Rongai amethibitisha mauaji hayo na kukashifu vikali vitendo vya watu kuchukua sheria mkononi panapozuka ugomvi.
Kulingana na vile tumeona, bibi alikuwa na majeraha ya visu kadhaa kwa mgongo, kwa shingo, kwa mikono. Kwa hivyo tumeweza kupata hata kifaa ambacho tuna suspect hicho ndio ametumia kumdunga naye huyo bibi, na ni kisu.
Miili ya wawili hao imehifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Nakuru huku uchunguzi kuhusu kisa hicho ukianzishwa. Mary Kilobi, KTN Leo.
Kwingineko, spika wa bunge la kaunti ya Baringo amekamatwa na maafisa wa upelelezi wa jinai hapa jijini Nairobi akiwa njiani kuelekea nchini Uturuki. Kasait Kamket ameandikisha taarifa kuhusu mapigano yanayoendelea katika kaunti ya Baringo kufuatia matamshi yake ya awali ambayo yamedaiwa kuhamasisha chuki. Na kama anavyoarifu Hussein Mohamed, wazee kutoka jamii ya Pokot wamejitokeza na kutaka suluhu ya kudumu kuhusu swala hilo zima.
Moshi unaofuka ni dhihirisho la athari za mapigano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa baina ya jamii mbili kaunti ya Baringo, mapigano ambayo yamesababisha kuteketezwa kwa nyumba kadhaa. Shule pia hazijasazwa na uhasama unaoendelea. Hakuna masomo tena katika shule hii, madarasa yakigeuzwa kuwa magofu. Si shule tu, hata gari hili la maafisa wa polisi wa kitengo cha GSU limeteketezwa. Hii ni baada ya maafisa watatu wa polisi kuuawa siku ya Jumamosi pamoja na watu wengine wawili. Wavamizi pia waliiba bunduki tatu na zaidi ya risasi 400.
The law allows us to use our firearms in cases where officers are in imminent danger.
Ikiwa ni siku ya pili ya wenyeji kusalimisha bunduki wanazomiliki, hofu na taharuki bado imetanda.
The house belonging to a pastor, somebody who is directing people to house of God.
Kakuja hivi. Angalia hapa, mimi nikatoroka. Kaenda na watu ngapi? Kapita hapa, kapita la kai watu mbili mkaanguka. Lakini kile ndio umeumia zaidi imeenda huko. Sasa iko mlima juu huko.
Inadaiwa kuwa kundi fulani kutoka jamii ya Pokot ndilo ambalo linawahangaisha wenyeji. Hata hivyo, mapema hii leo wazee kutoka jamii ya Pokot pamoja na seneta wa Baringo Gideon Moi waliwataka wakazi kuungana kwa pamoja na kutafuta suluhu mwafaka ya mapigano yanaendelea.
We condemn in the strongest possible terms the gutting of the schools, the three institutions by whoever has done it. So we'd like to ask the government and security forces to get to the bottom of who exactly was behind that heinous act.
Na kwa hivyo hata sisi kama Pokot, viongozi wa Pokot, tumeikataa na tumeilani haya maneno.
Criminals are criminals, whether from Ilchamus community, Pokot or Tugens.
Haya yakijiri, spika wa kaunti ya Baringo alitiwa nguvuni na maafisa wa polisi wa kitengo cha ujasusi katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta akielekea nchini Uturuki kwa kile alichotaja kama ziara ya kikazi. Spika huyo pamoja na wabunge wa kaunti wawili na machifu wawili kutoka eneo hilo la magharibi mwa Pokot waliandikisha taarifa katika afisi ya kitengo cha ujasusi mjini Baringo.
Hiyo ng'ombe imerudi ama bado zingine zimeenda?
Katika eneo la Marti kule Samburu, vita sawia, watu wanne wameuawa huku wengine wakiendelea kuuguza majeraha katika hospitali ya Samburu, yakiwemo majeraha ya risasi mwilini. Mifugo kadhaa pia waliibiwa wakati wa uvamizi huo.
Wenyeji wanasema serikali haina budi kuingilia kati kutuliza hali na kuhakikishia usalama. Hussein Mohamed, KTN Leo.
Zinazotufikia meza ya habari ni kwamba Spika Kamket kwa leo atakuwa katika gereza, atakuwa yani kwenye kizuizi katika kituo cha polisi cha Kabarnet baada ya polisi kukataa kumwachilia kwa dhamana. Kwingineko, kinara wa CORD Raila Odinga amekosoa madai kwamba harakati za kufanya kura ya maamuzi zimedidimia. Ili kuonyesha kwamba harakati hizo zingalipo, Raila amefanya kikao na wawakilishi wa wadi katika kaunti ya Nairobi mapema hii leo ili kuendeleza mipango ya kura hiyo katika kiwango cha wadi. Mkutano huo pia umetumiwa kama safu ya kuwaelimisha viongozi hao kuhusu jukumu lao katika kura hiyo. Kampeni hiyo aidha itazinduliwa upya katika mwezi mmoja ujao hapa jijini Nairobi kisha kuenezwa katika maeneo mengine nchini.
These members represent various wards in Nairobi, and as you know, they have been responsible for collection of signatures in their respective counties. They're now in the process of bringing back the books to the Okoa Kenya Secretariat, which is an exercise which will be completed over the next 10 days. Thereafter, the verification process will start, and thereafter then the signatures together with the bill will be forwarded to the Electoral Commission.
Mtazamaji, kutoka kaunti ya Nairobi sasa tuelekee katika kaunti ya Tana River ambayo inafahamika kuwa mojawapo ya kaunti ambazo zinazoshikilia mkia hususan kwenye matokeo ya mitihani ya kitaifa. Sasa viongozi pamoja na wasomi wanakutana ili kujadili swala hilo. Hamza Yusuf amehudhuria kongamano hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni mkutano mkubwa zaidi wa elimu kuwahi kushuhudiwa katika eneo hili, kauli mbiu ikiwa ni kutaka kujua kiini cha kaunti hii kuvutia mkia katika mtihani ya taifa ya darasa la 8 KCPE na vile vile kidato cha 4 yani KCSE. Wahusika kwenye kongamano ni viongozi wenye tajriba katika nyanja ya elimu baada ya kusomea katika shule za eneo hili la Hola na Tana River kwa jumla. Vile vile walimu wakuu kutoka kila pembe za Tana River.
There is no supervision from the education office. Tutaimba assurance, quality assurance, quality assurance, miaka 30 itapita, Tana River na Lamu na Kwale wanaendelea kwa same numbers.
Ingawa eneo hili limekumbwa na vurugu zinazoletwa na tofauti za kijamii, wasomi wa eneo hili sasa wanaonelea kwamba hali hiyo haitakuwa sababu ya kushuka kwa viwango vya masomo.
We cannot sit back and watch, and that is why I have called you today here. We want to find a workable solution. Let this be a turning point in our education sector.
Kikao hichi kimepata kwamba ndoa za mapema, umaskini na ukosefu wa hamasisho kwa jamii kuhusu umuhimu wa masomo katika jamii ndizo baadhi za changamoto zinazochangia Tana River kuvuta mkia. Tana River iliandikisha matokeo mabaya kwenye mtihani ya taifa mwaka 2012 yaliyotolewa mwaka jana ikiwa kwenye ligi moja na Mandera. Ni mikutano kama hii yanayohusu masuala ya elimu ndio inayotarajiwa kuleta afueni katika kaunti hii na kuondoa ile dhana kwamba kaunti ya Tana River haiwezi fanya vyema katika matokeo ya mtihani za kitaifa. Hamza Yusuf, KTN Leo Hola, katika kaunti ya Tana River.
Rais mwenye asili ya kizungu kufuatia kifo cha Rais Michael Sata. Sata alifariki usiku wa jana akipokea matibabu katika hospitali ya King Edward VII jijini London nchini Uingereza. Agnes Penda anaarifu zaidi.
Makamu wa rais nchini Zambia Guy Scott sasa ndiye kaimu wa rais kufuatia kifo cha Rais Michael Sata. Sata amefariki akiwa jijini London jana usiku. Guy Scott mwenye asili ya kizungu atashikilia wadhifa huo kwa muda wa miezi mitatu ambapo raia watashiriki uchaguzi wa urais kuambatana na katiba. Scott atakuwa kiongozi wa pili mwenye asili ya kizungu kushikilia uongozi barani Africa baada ya Rais Frederick William de Klerk aliongoza Afrika Kusini kabla sera za ubaguzi kukomeshwa.
Afya ya Sata imekuwa ikizua cheche za maneno nchini humo tangu mwezi Juni alipokosa kuonekana hadharani kwa muda. Marehemu vilevile alikosa kuhutubu katika mkutano wa Umoja wa Mataifa jijini New York baada ya ripoti kutolewa kwamba alikuwa akiugua. Marais wa mataifa mbalimbali wametoa risala zao za rambirambi kwa serikali na raia wa Zambia, huku Waziri Mkuu wa Uganda Ruhakana Rugunda na Rais wa Somalia Hassan Sheikh Mahmud wakiwa viongozi wa kwanza ulimwenguni kutoa risala zao. Sata amekuwa rais wa Zambia kwa miaka 3 baada ya kumshinda Rupiah Banda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2011. Sata ni rais wa pili wa Zambia kufariki akiwa mamlakani. Agnes Penda, KTN Leo.
Mchezo, dhamira ya klabu ya Top Fry Nakuru ilikuwa ni kuhimili kwa haraka upinzani wa ligi kuu nchini na kusalia hapo mwisho wa msimu. Hata hivyo, kitumbua chao kiliingia mchanga na sasa wameshukishwa daraja. Lakini licha ya hayo, wamejifunza mengi na wananuia kurejea tena kama nguvu mpya msimu ujao. Mwanahabari Hassan Juma basi ametuandalia taarifa hiyo.
Top Fry Nakuru ilijiunga na ligi kuu kwa mbwembwe na mahanja masaa baada ya kutawala daraja chini, lakini sasa wanarejea ligi hiyo kimya kikitanda. Kisa na maana, wataiga Kakamega Homeboyz waliosalia ligi kuu msimu mmoja tu kabla ya kitumbua kuingia mchanga.
Tuliingia tukiwa na vijana hawakuwa na experience ya ligi ya Premier League. Nao makosa pengine tulifanya, hatukufanya recruitment mzuri zaidi.
Okay, rekodi yao mbaya, najivunia mchango wao kwa timu ya taifa Harambee Stars, kukipa Shaban Odonji, Bernard Odhiambo na John Softi Ndirango akipata mwaliko na kocha wao akikiri kwamba huenda washindwe kusalia na kikosi hiki. Wametembea kwingi na kuona mengi na sasa wamepevuka zaidi, tayari kwa daraja ya chini.
Ukiwa pia na vijana wadogo pia kwenye timu kidogo, pia wanakuangalia wewe, wanasema huyu ashacheza ligi, wanataka kujua vipi, wanakuuliza maswali. Mimi pia ni mgeni katika Nakuru. Sasa kidogo pia kuna mafunzo moja mbili ambayo nimepata kutoka kwao.
Wanabenki KCB wanakodolea macho shoka la mchujo sawia na City Stars. Ni sadfa kwamba Top Fry Nakuru watakuwa wenyeji wa City Stars, nao wanataka klabu hiyo ya Kawangware wajiunge nao daraja hiyo ya chini kwa kutia moto kwenye kidonda cha City Stars Jumapili. Wengine wanaoning'inia katika kamba hii ya mchujo ni KCB watakaokuwa kiamboni kwao dhidi ya wanamio wa Soni. Hassan Juma, KTN Michezo.
Mtazamaji, tulitaka kusikia maoni yako kuhusiana na kuhamasishwa kwa ugonjwa ule wa Ebola. Je, ulikuwa umehamasishwa vya kutosha? Asilimia 81 wanasema la, huku asilimia 19 wanasema ndio. Na niko na Isaya kutoka maeneo ya Teso anasema la, hajahamasishwa. Vile vile niko na mmoja hapa anaitwa Teresia akiwa Upper Hill. Nafikiria ugonjwa huu haujafika Kenya, lakini Wakenya tuungane kwa pamoja ili kujikinga kutokamana na ugonjwa huu. Asante sana. Jenita kutoka Kilifi pale anasema hapa Kilifi sijasikia hata siku moja mafundisho ya aina hiyo, watu wengi hawaelewi kuhusu ugonjwa wa Ebola. Kutoka Takaungu hapa niko na Simon Cheni anasema Takaungu hakuna daktari yoyote ambaye alikuja kuhamasisha watu kuhusiana na ugonjwa wa Ebola. Asanteni sana. Vile vile kuna wengine wanatuandikia kupitia mtandao wa kijamii, labda mkishika mbili tu hivi. Niko na Chelule Alfred anasema hatujawahi kuhamasishwa vilivyo, haswa huku tulipo sehemu za mpakani Wajir na Ethiopia ambako ni maeneo yenye mipenyo mingi sana. Na moja ya mwisho hapa ni Rowan Bagen anasema kwamba serikali inafanya mzaha na janga hili, hata wizara pia haina vibandiko vya kutuelezea kule waliko. Mtazamaji, asante sana kwa kushiriki kwenye swali la kauli yako ambalo limerudi tena kuanzia leo. Mimi naitwa Ali Manzu, kwa niaba ya wenzangu ambao wamefanikisha taarifa za KTN leo, shukrani tutazirudisha kwako kwa kutazama. Kesho ni siku aisee. Kwa heri kwa sasa.